Anaua.
Mchawi.
Anaua.
Mchawi.
Anaua.
Mchawi.
Anaua.
Mchawi.
Anaua.
Mchawi.
Anaua.
Mchawi.
Anaua. Anaua.
Mchawi.
Anaua.
Nahisi msukule mmoja umepotea.
Haupo.
Ndio. Ila subirini kidogo.
Anaua.
Mchawi.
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 Anaua.
Naomba mnisikize kwa makini. Kuna msukule mmoja amepotea. Na hii ni hatari sana kwangu, kwa maana naweza kumpoteza binti yangu kipenzi. Naomba mnisaidie kwa hilo. Tumeelewana?
Kunywa mwanangu, utapona. Umesikia mama? Jikaze mwanangu. Najua unaumia mama. Jikaze. Sawa mama. Pole mwanangu. Zai, jikaze mwanangu.
Mama, mimi ndo nataka nitoke, naomba nauli.
Hivi wewe, kwa nini unakuwa huna huruma na mwenzio? Unaona kabisa ndugu yako jinsi anavyoumwa, lakini wewe kuta kiguna njia. Sasa nimekwambia hivi, leo sitaki utoke uende sehemu aina yoyote. Umenielewa?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Hakuna cha lakini hapa. Kaa tulia hapo. Ala, roho mbaya tu. Yaani mwenzako anaumwa lakini wewe kuta kuhangaika. Unahangaikia nini sijui. Ha! Mtoto mdogo roho mbaya imekujaa kama sio ndugu yako.
Mara nyingi nikizungumza sipendi kurudia rudia. Nimeshakwambia achana na ile familia, na atakayo kuja kukukuta kwa sababu unisikii, usinishirikishe.
Mjomba, haya ni mapenzi unajua. Alafu mapenzi yalivyo mjomba wangu, Hapangiwi mtu wa kumpenda. Kwa mimi ninachokuomba mjomba wangu, naomba niache kwenye mahusiano yangu na sio kunitolea maneno makali. Mimi binafsi sipendi hivyo. I don't like it.
Yaani wewe ni king'ang'anizi. Nakumbuka mimi ni mkubwa kwako. Nimeanza kuliona jua kabla yako. Na nazijua mbivu na mbichi. Narudia tena, litakalo kuja kukukuta usinishirikishe.
Washenzi wakubwa. Hivi mlimchukulia mimi mtu mdogo? Mimi ni mtu mzito sana na hamniwezi, na kwa hili mlilofanya naambia huu ni mwanzo tu, mwisho wenu unakuja. Sasa nawaambia hivi, mmeyakanyaga tena mmeyatimba kweli kweli. Hivi hawa watu wana design gani kabisa jamani? Hey, nakwambia huu moto yani ndio kwanza mmeufukua, mmeuchochea. Na mtanijua mimi ni nani. Nadhani hamnielewi. Mnakuja kunifanyia vishindo kwangu, eh? Mapema yote hii. Nyie kina nani kwani? Kwani nyie kina nani? Sasa mmenichokoza, mtanijua upande wangu wa pili. Wapumbavu wakubwa nyie. Mmefuata nini hapa saizi? Ingali mmeshindwa kusaidia matatizo yangu.
Mkuu, hili sio tatizo, bali ni makubaliano kati yako wewe na wachawi wenzio. Ungekubali kumtoa mtoto wako kipenzi, lisingetokea hili. Ila cha kukusaidia, huyu hajafa, ila atapona.
Karibu, nikusaidie nini?
Nimekuja kumuona Zai, nimesikia anaumwa.
Alikupa taarifa hizo nani? Kama Zai anaumwa.
Ni taarifa mama nimepewa pale dukani pale kwa kina nani siwajibu. Kwa nikasema nije nimuone mwenzangu, maana tuna siku ya pili hatujaonana mama yangu.
Una haya? Eti nimekuja kumuona mwenzangu. Alikupa taarifa nani kama Zai anaumwa? Mwana Haruni mkubwa wewe. Mchawi mkubwa wewe na mjomba wako. Sasa basi nakwambia, kuanzia leo upaone hapa kama kituo cha polisi.
Salama tu ndugu yangu, kwema?
Mbona unashangaza ndugu yangu? Asubuhi asubuhi kwa makaburini. Wewe kimkusibu nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, kuna mambo yananichanganya sana ndani ya kichwa changu. Na siku ya tatu silali, sipati usingizi.
Kwa hiyo kuna kwenye usingizi huko.
Sina maana hiyo ndugu yangu. Huku nimekuja kuchukua dawa.
Watu wengine hawana hata haya. Hebu potea hapa bwana, sitaki kukuona katika uwanja wangu.
Potea hapa bwana, wewe vipi? No, huna haya. Eti sijui nimepewa taarifa. Umepewa taarifa hiyo vipi? Mwangalie sura ile kama kanguka na mwali chooni. Nimekuja kumuona mwenzangu, wewe una mwenzio humo ndani? Wachawi wakubwa na mjomba wako, na ukampe taarifa mjomba wako. Pumbavu. Mimi nikajua mtu wa maana, kumbe mpumbavu huyu, unaniharibia siku yangu bure tu. Nenda huko.
Sasa ndugu yangu, kumbe mganga, alafu uniambii ndugu yako. Sawa, na shida. Mimi na shida moja. Na shida ya dawa ya moyo.
Dawa ya moyo? Ndugu yangu, hilo tatizo nenda kwanza hospitali. Ukishapata majibu ya hospitali, mimi naweza nikakusaidia, lakini kwanza anzia hospitali.
Basi sawa ndugu yangu, asante.
Sawa ndugu yangu.
Nashukuru kaka.
Ndugu yangu.
Wakati upo nje unaongea na huyo lipwata, kuna kitu cheusi kimemwingia binti yako.
Kitu cheusi? Kwa uzoefu wako ni nini hicho kitu cheusi?
Ni uchawi mweusi kutoka kusini.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mgeni aliyekuja ni mtu mbaya?
Ndiyo, ila hajaja kukuzuru wewe wala binti yako. Ila uchawi wake ni wa kumlinda yeye pamoja na mtu wa karibu yake. Wakati upo nje unaongea na huyo lipwata, kuna kitu cheusi kimemwingia binti yako.
Kitu cheusi? Kwa uzoefu wako ni nini hicho kitu cheusi?
Ni uchawi mweusi kutoka kusini.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mgeni aliyekuja ni mtu mbaya?
Ndiyo, ila hajaja kukuzuru wewe wala binti yako. Ila uchawi wake ni wa kumlinda yeye pamoja na mtu wa karibu yake.
Kikweli mimi sina cha kukusaidia kabisa. Maana wewe na mkuu hatuwaelewi. Tunaenda sasa hivi ni muhula wa tatu. Mkiambiwa mtoe watu mnaowapenda, nyinyi hamtaki. Ila sisi tukitoa watu tunaowapenda, nyinyi mnakula nyama.
Lakini kijakazi, kila kitu kina muda wake. Mimi sijaambiwa kama muhula huu nitakuwa nitoe kafara. Kwa hiyo nimestukizwa.
Umeshtukizwa? Kiapo chetu kinasema muda wote na saa yoyote unatakiwa utoe kafara bila kupinga.
Okay, poa. Samahani, nisaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa? Sawa.
Ni mara ngapi nimekukataza kukanyaga kwenye ile ardhi? Na hujui unapoendelea kukanyaga kwenye ile ardhi unapunguza baadhi ya vitu mwilini mwako. Haya, niambie. Umeenda kupata faida gani? Eti nimeenda kumuona mpenzi wangu. Mshenzi mkubwa wewe. Kila siku nakwambia pale sio pa kukanyaga, ile ardhi sio nzuri. Lakini unisikii mjomba wako.
Ungekunywa ndio ungekuwa kafara badala ya mtoto wako.
Ile familia ndio sababisha kifo cha mama yako.
Mjomba, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mama Zai ndio alisababisha kifo cha marehemu mama? Isn't it?
Wewe Mwanaeli, unaelekea wapi? Wewe nilikwambia nini? Nimekwambia leo sitaki utoke uende sehemu aina yoyote. Una siku ya tatu mwanangu, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Maana hali ya ndugu yako uione. Huyu ndugu yako ni mgonjwa, anahitaji usaidizi wa kwangu mimi na wewe. Sasa wewe kutwa unatoka. Mimi sinaongea na wewe.
Mwangalie miguu yake kama mpata mango. Cholwa, cholwa. Nimwache mie.
Ee Mungu. Yaani mimi naongea unaondoka. Ni dharau ya kiasi gani unayonionyesha mwanangu? Ajua nimekuzaa mimi wewe. Je, angekuwa mtoto wa mtu? Ama kweli kuwa uyaone sio magorofa. Ee Mungu wewe.
Mama, mimi sio kupona tena. Mimi ni kufa tu mama. Hata usimzuie mdogo wangu kubaki, maana hata nikibaki ni kazi bure.
Wewe naye unaongea nini? Sisi tutapoteza muda kukujali wewe, lakini wewe hata hujijali. Si upuuzi huo? Hebu nyamaza huko.
Mama na kiu.
Sijui nikakuletee maji.
Halo. Nimekaribia, nimefika maeneo ulipokuwa nakaa zamani. Poa, nafika hapo sasa hivi. Poa.
Mimi nikushauri tu ndugu yangu, usije ukaingia katika chama chetu, maana mimi mwenyewe najutia kwa nini nimeingia katika hiki chama.
Lakini ndugu yangu, mimi nimekaa nimefikiria na nimeona hicho chama chenu ndio kitakuwa mkombozi wa maisha yangu.
Shemeji huyo.
Nani shemeji yako? Nisikilize wewe. Kuanzia leo hii ukiniona mimi na ndugu yangu uone kama umeona kituo cha polisi. Umenielewa wewe?
Kivipi shemeji yangu? Unavyosema wewe na ndugu yako niwaone kama kituo cha polisi, unamaanisha nini? Mbona unanichanganya hapo? I don't understand it. What do you mean?
Ah, kwa unajisaulisha? Sasa nikukumbushe, wewe ndo chanzo cha ndugu yangu kuwa kwenye hali ile. Alafu unaniita shemeji. Angekufa ndugu yangu ungemuita nani shemeji?
Mimi mwenyewe tu binafsi sijawahi kufurahia hiki chama kabisa yani, wala kupendezeshwa nacho.
Sasa uliingiaje kundini ihali hujalizia? Kama unanichanganya.
Sio kila mtu aliojiunga katika hiko chama kapendezeshwa, wengine tumerithishwa tu.
Ndugu yangu unanifurahisha sana.
Hem, tolee upuzi wako.
Mkuu, nadhani unajua kuwa leo kuna kikao.
Ndio. Ndio najua. Ila amekubali.
Ndio amekubali, na kinachonishangaza zaidi amekubali kutoa leo hii kitoweo.
We. Nyama nyama. Nyama nyama.
Mkuu, subiri kwanza. Mi naona bado mapema sasa hivi. Tusubiri muda mwafaka ufike ili tucheze wote.
Naona kama ninachelewa maana nina hamu sana.
Sawa mkuu wangu.
Ovyo, unacheka nini kama mwanamke malaka unabia we vipi?
Na kucheka wewe na huo uchawi wako. Maana alokupa wewe uchawi, mimi ni mwanafunzi wangu.
Ha! Una haya tena kucheka wewe na uchawi wako wanakupa uchawi. Umeulizwa? Nenda huko miguu imekupauka kama sio kitu gani. Mwangalie vile jisuli lile na litakuanguka huko mbele kwa umbea. Huna haya wewe. Mishavu imekukomaa kama lipaka ya Muhimbili. Ala, kitu linakuja liko sijui nini, sijui nini, umeulizwa? Blal fucking we.
Hai mwanangu. Sasa hivi afya yako alhamdulillah mwanangu, unaendelea vizuri, hali inaridhisha. Sasa mwanangu, wewe ukiamka uvivu uache, ufanye mazoezi. Wewe ukiamka ni kujivuta, kujivuta na wewe ufanye mazoezi.
Mbona nafanya mama? Jana nimebeba ndoo. Hujaniona?
Haki ya Mungu, hicho kidumu cha lita 5.
Ndio.
Ah, mwanangu.
Ndio, sijapona vizuri.
Wewe nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mamangu. Natamani niumwe tena unipe uji.
Una haya.
Kweli tena. Amini kwamba ninachokwambia hivyo, sitokuacha.
Muongo.
Aye, muogo tena na kiazi unataja.
Nyie baadaye mnabadilika kama sio nyie.
Mimi nakwambia hivi, siwezi kukuacha till my body dead. I swear to God. Ndio nakuachia mtio kiapo eh?
Kiapo.
Kata.
Kata wewe. Haya, bye.
Okay, thank you.
Okay.
Love you.
Eti nimekuja kumuona mwenzangu, alokupa taarifa nani kama Zai anaumwa? Mwana Haruni mkubwa wewe. Mchawi mkubwa wewe na mjomba wako. Sasa basi nakwambia, kuanzia leo upaone hapa kama kituo cha polisi. Eti nimekuja kumuona mwenzangu, alokupa taarifa nani kama Zai anaumwa? Mwana Haruni mkubwa wewe. Mchawi mkubwa wewe na mjomba wako. Sasa basi nakwambia, kuanzia leo upaone hapa kama kituo cha polisi.
Kiukweli ndugu yangu umenikosea sana. Nimekuelekeza mkuu anapoficha misukule yake, halafu wewe umeenda umeiba. Maana yake nini? Kiukweli binafsi umenikwaza sana ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Nataka ule msukule urudishe. Na nipulaze hata pesa yako nikupe.
Sasa basi, msukule sirudishi na pesa yako sichukui. Unajua fika mimi ni mvuvi. Siwezi kwenda baharini bila hata msukule hata mmoja. Ni lazima ili niepukane na majini wabaya usiku na niweze kupata samaki wengi.
Mimi nitasema nini kwa mkuu ikibainika kuwa mimi ndo nimeiba msukule?
Hilo swala wewe niachie mimi. Mtoto halali na hela. Mtoto analala na nepi.
Ndugu yangu, kuna dawa hizi hapa hizi. Ukishakunywa tu hizi dawa, ina flash mimba na inatoka.
Lakini mimi naogopa.
Kiukweli, huo ndo utakuwa msaada wangu wa mwisho kutoka kwangu. Kwa hiyo kama unaogopa, usinishirikishe kwa lolote, kwa sababu umeniambia umebeba mimba ya mtu usiyempenda. Sasa kama unaogopa kutoa hiyo mimba, kwa hiyo unataka mimi nikupe ushauri gani tena?
Mimi nahitaji sana msaada wako ndugu yangu. Sema mimi ndo mara yangu ya kwanza kutoa mimba, ndio maana naogopa.
Sasa nikutoe hofu. Ukinywa hizo dawa hautopata tatizo lolote, lakini usinywe hapa, nenda kanywe nyumbani.
Sawa. Baadaye.
Mkuu,
Ndio.
mbona mimi kwenye vikao vyenu hamnishirikishi na wakati masharti yote mlionipatia nimefanya?
Hapana mwanangu, kuna mambo tu hayajakaa sawa, na atakapokuwa sawa nao utahitajika.
Kwa hiyo mkuu, mpaka lini?
Kikao kijacho tutafanya utambulisho na wewe utahitajika.
Basi sawa mkuu, haina shida.
Sawa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Wewe ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Cha kwanza kabisa mimi nitoke katika kile chama cha uchawi, alafu na mwanangu asitolewe kafara, na ndio maana nipo kwako na kuamini, naomba msaada wako.
Nitakusaidia ila kwa sharti.
Sharti gani hilo?
Kwanza, unajua sheria ya kutoka kwenye chama ni lazima ufe.
Kwa sababu unajua siri zao.
Sawa ndugu yangu, lakini mimi nakuamini wewe na najua kabisa lazima kiwezekane tu, na ndio maana nipo hapa. Naamini unaweza ukanisaidia.
Mimi nitakusaidia ila kwa sharti moja.
Hivi kwa nini hakutaka kuja kuniona nyumbani?
Lakini Zai,
Lakini nini? Mama kaniambia kila kitu, wewe una roho mbaya.
sawa mama kwa kwambia kila kitu, naomba nikwambie ukweli kuhusu mimi. Naomba nikwambie ukweli Zai. Please.
Mtizame vile wawe. Wawe. Hivi wewe mtoto unataka nikwambie nini? Si nishakukataza mahusiano kuwa na Zai? Unielewi eh? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo marufuku kukuona na mwanangu. Na wewe na wewe.
Mama, mimi nampenda.
Wewe. Unampenda niachane naye wewe vipi? Wewe. Sikuogopi wewe, wala simuogopi wa mjomba wako, wala sihofii. Sasa ole wako tena nikuone umemsimamisha Zai. Utanijua mimi nani? Nitakapokuja kukukuta, utakuja kunijua mimi nani? Mpumbavu vile, muone mijicho yake. Ala, una haya, twende huko na wewe.
Sasa kumbe una ujauzito mpenzi wangu, alafu na usemi. Sasa mimi ningejuaje?
Nilipanga kukwambia haya yote. Sema muda haukuwa rafiki ndio maana sijakwambia.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa mkuu wangu. Alafu isitoshe una mimba yangu. Hivi unadhani akijua mimi ataniweka katika wakati gani?
Kwa hiyo unamaanisha nitoe? Naongea na wewe, unamaanisha nitoe?
Utajua mwenyewe, utoe au usitoe. Mimi sitaki matatizo. Nenda huko. Yaani mimba upewe na mtu mwingine, alafu uje unibambikie mimi.
Hapa mimi na shida moja tu. Toka niingie kwenye chama chenu sijapata mabadiliko yoyote yale, zaidi ya kuahidiwa tu. Tutakuwa tunakuita kwenye vikao, tutakuwa tunakuita kwenye vikao. Kama ipo taifa, yani imechoka.
Hivi wewe una akili kweli? Nisikize nikwambie. Nilishakwambia baya na zuri kuhusiana na chama chetu cha uchawi, alafu nielewi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Kuanzia leo mimi najiingua katika chama chenu cha uchawi. Na sitaki nihusishwe kabisa yani. Nadhani umenielewa.
Nakusikiliza.
Mjomba, mimi nimekuja.
We? Mimi sio mjomba wako. Mimi ni baba yako. Tena mzazi.
Wewe baba yangu.
Na hilo ukae nalo kichwani maisha yako yote.
Nimeshakwambia kuwa mtoto sio wa kwako. Umenitelekeza toka mimba mpaka leo hii.
Lakini mama Zai, nisikilize basi angalau hata kidogo.
Hakuna cha lakini. Nikusikiliza ili iweje? Nimeshakwambia kwa huyu mtoto sio wa kwako na wala sio damu yako.
Yaani unanidhulumu damu yangu?
Ndio, na nataka wewe balozi kwa wanaume wote ambao tabia zao ni kuwatia wanawake mimba na kuwatelekeza.
Wewe mama Zai.
Mimi sio mjomba wako. Mimi ni baba yako. Tena mzazi.
Wewe baba yangu.
Na hilo ukae nalo kichwani maisha yako yote.
Nimeshakwambia kuwa mtoto sio wa kwako. Umenitelekeza toka mimba mpaka leo hii.
Lakini mama Zai, nisikilize basi angalau hata kidogo.
Hakuna cha lakini. Nikusikilize ili iweje? Nimeshakwambia kwa huyu mtoto sio wa kwako na wala sio damu yako.
Yaani unanidhulumu damu yangu?
Ndio, na nataka wewe balozi kwa wanaume wote ambao tabia zao ni kuwatia wanawake mimba na kuwatelekeza.
Ndio, yule ni mwanangu wa kumzaa kabisa. Mjomba, sijakukataza kuwa na mahusiano naye. Ila ninachokuomba mjomba, usikanyage kwenye ule mji.
Sasa mjomba, sasa kama mwanao wa kumzaa na wewe umeniambia kwamba kwenye ule mji sitaki kukanyaga au kutia hata mguu. Sasa imekuwaje mpaka ukanyimwa mtoto? Samahani lakini mjomba, nataka nifahamu tu.
Mjomba, hayo mambo ni watu wazima.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Unajua nimeuliza kutaka kujua tu na sio kwamba nachimbua chimbua nijue kwamba udhaifu wako au nijue udhaifu wa shangazi.
Sawa mjomba, ningekwambia kila kitu. Lakini sawa na zenga zenga tu mjomba.
Ushaanza tena message zako za kizalamo. Basi haina tabu mjomba.
Ah mjomba.
Asante.
Ya.
Hivi mama, ulipanga kunificha lini huu ukweli?
Sijakuficha mwanangu. Ukweli ni kwamba baba yako hakuwa mtu mzuri katika maisha yangu.
Kwa nini mama?
Baba yako nilizaa naye watoto watatu, ukiwemo wewe na kaka zako wawili. Lakini hao kaka zako ambao hao walikufa kifo cha kutatanisha.
Kafara? Kivipi mama?
Babako aliwatoa kafara ili afanikiwe katika maisha yake. Hivyo basi nikaamua kumdanganya kuwa wewe sio mtoto wako ili kukulinda dhidi ya kafara.
Kwa hiyo mama, Mwanaheri sio ndugu yangu?
Ndiyo, Mwanaheri sio ndugu yako. Wao walikuwa wawili, niliwaokota, lakini mmoja alifariki bahati mbaya.
Mama!
Najua unataka kutoka kwenye kile chama. Ila nikwambie jambo moja. Yule nyinyi mnaomuita mkuu kwangu mtoto mdogo sana.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba unisaidie tu kitu kimoja. Nilikuwa naomba unisaidie nitoke katika kile chama. Maana mimi hata sijielewi kabisa.
Msaada umepata. Vua viatu hivyo.
Ehe, kwa hutaki kabisa kuwa na mtoto?
Ndiyo, sitaki. Kwa sababu mwanaume alionipa mimba mimi simpendi.
Kwani ni nani?
Ni Chenga.
Chenga?
Ndiyo. Kwani kuna shida?
Hapana.
Mpaka umeshtuka.
Hamna.
Mama, kimekukuta nini mama yetu? Mbona umelala? Tuambie mama, shida nini?
Wanangu, naomba nimnipe maji. Wanangu, mimi nina dhambi, na leo nataka niwaambie kila kitu kuhusu hizo dhambi.
Hii ndio ilikuwa inakupa wewe nguvu na ule ujasiri wa kushirikiana na wale watu. Na hata hivyo hii haijakamilika. Nilishamwambia muda mrefu yule mimi haniwezi. Ndio maana ananyanyasa na kuwasumbua sana nyinyi. Kuna mwenzio mmoja alikuja hapa, aliomba msaada huo huo wa kujiengua kwenye kile chama, ila hakurudi tena. Na hata nikimwangalia kwenye runinga yangu simuoni.
Sawa, mimi nilikuwa na swali moja tu kwako.
Uliza.
Kwa haya yote ulionifanyia, ina maana kwamba hata unifuatilia tena?
Mimi ndiye mbaya. Baba yako ni mtu mzuri tu na ni mganga wa kienyeji, ila bifu letu lilianzia pale tu nilipomuua dada yake ambaye ni mama yake Lipwata, na nilimuua kwa sababu ya wivu tu wa kimapenzi, kwa sababu alitembea na mwanaume ambaye nilikuwa nikitembea naye mimi wakati nikiwa na mahusiano na baba yako. Nisamee mwanangu, nimekukosea sana.
Lete hiyo. Kunywa. Kila la heri ndugu yangu. Achana kabisa na zile kazi. Pambania maisha mapya. Uwezi kujenga, uwezi kununua gari kwa uchawi.
Mjomba, binafsi mimi nimejifunza. Tena nimejifunza vitu vingi sana kupitia hii hadithi. Hiki mojawapo hichi cha kujiunga kwenye magrupu tu ya mambo ya shiriki haya bila kujijua. Na kingine kuhusiana na yule jamaa yule ambaye amefariki pia.
Mwanaeli mwanangu, naomba unisamehe sana, maana nimekukosea sana Mimi ndio niliyekula nyama za hao ndugu zako.
Lakini mama.
Maumivu unayoyapitia ni makubwa sana. Hata ukiongea haisaidii kitu. Wanangu, tumche Mungu na tuache dhambi.
Mama, tafadhali. Mama, mama yangu. Mama, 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 mama jamani, mama, tafadhali